Wake huo wa kwanza inasema ya kwamba baada ya siku kadhaa Yesu alirudi Kapernaumu. Watu wakapata habari kwamba alikuwa nyumbani. Verse number 2 inasema ya kwamba basi wakaja watu wengi sana, hata nafasi yeyote ikakosekana malangoni. Yesu alikuwa akiwahubiria ujumbe wake. Niko verse number 3 na tuko Mark 2 verse number 3. Wakati mtu mmoja aliyepooza alipelekwa kwake akiwa amechukuliwa na watu wanne. Watu wangapi? Pastor alikuwa anahubiri juu ya watu wangapi? Praise the name of the Lord. Haya, verse number 4 inasema ya kwamba kwa sababu ya huo umati wa watu hawakuweza kumpeleka karibu na Yesu. Basi wakatoboa sehemu ya paa iliyokuwa juu ya mahali alipokuwa Yesu. Walipokwisha kupata nafasi, wakamteremsha huyo mtu akiwa amelala juu ya mkeka. Verse number 5. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Verse number 6. Baadhi ya walimu wa sheria waliokuwa wameketi hapo wakawaza mioyoni mwao, ana thubutuje kusema hivyo? Ana kufuru Mungu. Hakuna mtu awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake. Verse number 8. Yesu alipotambua mara mawazo yao akawaambia, mbona mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Verse number 9. Ni lipi lililo rahisi zaidi, kumwambia mtu huyu aliyepooza amesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako, au kumwambia inuka uchukue mkeka wako utembee? Number 10. Basi nataka mjue kwamba Mwana wa mtu anayo mamlaka ya kuwasamehe watu dhambi zao, dhambi za dunia, dhambi duniani. Hapo akamwambia huyo mtu aliyepooza, verse number 11, nakwambia simama, chukua mkeka wako uende nyumbani. Mara watu wote wakiwa wanatazama, huyo mtu akainuka akachukua mkeka wake akaenda zake. Watu wote wakashangaa na kumtukuza Mungu wakisema, hatujapata kamwe kuona jambo kama hili. Praise the name of the Lord. Bwana ainuliwe sana. Mchana wa leo ninataka tu kunena maneno ambayo sio mengi sana, na ninaamini ya kwamba yule atakayeyashika haya maneno yatamsaidia na ataenda mbali kupitia haya maneno. Bible inasema ya kwamba wakati Yesu aliingia Kapernaumu, nyumba ile aliingia, watu walijaa, inaitwa pomoni, yani wakajaa, wakajazana kiasi ya kwamba mtu angepata nafasi ya kuingia mahali Yesu alikuwa. Praise the name of the Lord. Lakini wakati ambao watu walikuwa wamefunga njia zote, kwa njia nyingine ni ya kwamba njia zote zilikuwa closed. Kuna mtu ambaye alikuwa amepooza, na Biblia inasema ya kwamba yule mtu alibebwa na marafiki zake, wakajua ya kwamba Yesu yuko pale, na wakasema ya kwamba mũrata witũ angĩkorwo Yesu e harĩa ndegũkua. Mwathani arogocwo. Haleluya. Uga meciria.
Ya mamurata, mawazo ya rafiki. Praise the name of the Lord. Marafiki wa huyu mtu walimwangalia wakasema, haiwezekani our friend atuache. We know mahali ambapo Yesu yupo na tunajua Yesu anaweza. Na kwa hivyo wakambeba na mkeka. Walipofika pale wakiwa na upendo mwingi sana, magĩkora njĩra ciothe nĩ closed. Mwathani arogocwo. Uga meciria ma mũrata. Praise the name of the Lord. Mawazo ya rafiki, hata wakati alipata ya kwamba milango imejaa, hakuna mahali mtu anaweza akapita, rafiki akasema lazima nitafute njia ili huyu mtu afike kwa Yesu. Uga meciria ma mũrata. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri Ngai ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũhũrĩra Jesũ mũrata mwega rũhĩ rwega. Praise the name of the Lord. Mawazo ya hawa marafiki yakawa lazima huyu mtu akutane na Yesu leo. Na Bible inasema ya kwamba wakati ambao walikuwa wanawaza, na sister, tafadhali utaketi. Amen. Hata Yesu kuna mtu aliambia ya kwamba hungeshughulika saa hii. Mnakumbuka na ni Bible. Kwa hiyo ni maandiko tu nimerudia. Bwana asifiwe. Hii mambo yote tutafanya baadaye sister, usiachwe na kitu. Amen. Na unaona vile umetoka mbali ukabana. Bwana arogocwo. Ubarikiwe, tumpigie makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Meciria ma mũrata. Taugo meciria ma mũrata. Uga rĩngĩ meciria ma mũrata. Uga nĩmekũnyumĩria. Meciria ma mũrata. Kwa hivyo wakati ambao huyu hawa marafiki waliwaza, wakaona ya kwamba my friend ama our friend ni mgonjwa, yeye hawezi kujipeleka kwa Yesu. Wao wakambeba, wakapata watu wamejaa pomoni, hamna mahali wanaweza wakamuingizia. Bible inasema waliwaza, wakasema ya kwamba tutapanda juu ya dari na tutaenda tubomoe yale mabati ama matofali, tondu umuthi no nginya mũrata ũyũ witũ onane na Jesu. Mwathani arogocwo. Haijalishi watu walikuja mapema wakajaa, haijalishi watu walikuja mapema wakaingia kwa nyumba wakajaa, na wakajaa nje na wakafunga mpaka kwenye mlango. Mawazo yetu lazima huyu mtu amuone Yesu. Praise the name of the Lord. Bible inauga atĩrĩrĩ, wapendwa, andũ aya mathire makĩhaica igũrũ rĩa nyũmba, juu ya nyumba, na makinya igũrũ rĩa nyũmba rĩ, makĩrora makĩona andũ maihũrĩte, no magĩcũthia makĩmenya Jesu harĩa arĩ. Ũguo magĩtharia ibati rĩ, matharirie exactly harĩa Jesu arĩ. Nĩmũranyita? Wakati Yesu alisikia watu wako juu wanabomoa, akasimamisha mkutano, hata yeye ajue ni nini kinaendelea. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Akaona mabati imeondolewa, akiangalia aliona kuna mtu anateremshwa, naye akagojea. Wakati ule mtu alifikishwa chini, Yesu aliangalia akaona hii ni kesi kwanza, maana hawa watu wamebomoa nyumba ya mtu. Akamwambia, umesamehewa dhambi zako. Hata hizi za kubomoa umesamehewa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watu wakaanza kulalamika, maana walitamani sana Yesu awachukulie hawa watu hatua, lakini kuliko Yesu achukue hatua, Ile walikuwa nafikiria Yesu alisaidia hawa wana. Mwathani agocwo. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, Jesu ambire gũtiga kũhudumĩra arĩa makinyĩte tene, akĩamba agĩtigana nao. Praise the name of the Lord. Wale walikuwa najua ni wao next, Yesu akaachana na wao kwanza, akashughulikia huyu ambaye ameletwa na marafiki, akashughulikia huyu ambaye watu wamelipa gharama ya kupanda juu na wamebomoa mpaka mabati. Yesu akasema huyu ndiye nitashughulikia kwanza. Na Bible inasema ya kwamba Yesu alipomwambia hivyo watu wakaanza kulalamika. Walipoanza kulalamika, Yesu akauliza, sasa nini nawasumbua? Kumwambia tu amesamehewa dhambi. Ni jambo gani rahisi? Kusamehewa dhambi ama nimwambie aamke aende? Maana yote niko na power. Kamwambia simama, amen, chukua godoro lako na uanze kutembea. Praise the name of the Lord. Yesu makofi mazuri. Rĩu rĩ, tathikĩrĩria wega mũrata wa Mwathani. Haijalishi ni watu wangapi wamekupita. Amen. Hao watu ambao walikuwa wamejaa kwa nyumba na walikuwa wamejaa nje ni wale ambao walikuwa na bio ama walikuwa na magari, labda wakawaacha wale walikuwa na chechemaa ama walikuwa miguu. Praise the name of the Lord. Lakini usisahau ya kwamba Bible inasema waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho, na waliokuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza. Ambia mwenzako utakuwa namba 1. Mwambie tena utakuwa namba 1. Praise the name of the Lord. Unaweza ukapitwa na unaweza ukaona kana kwamba ni wao tu, lakini Yesu akaacha wao akuhudumie kwanza. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba Yesu alimwambia chukua godoro lako uende. Nataka niseme ya kwamba mawazo ya rafiki. Praise the name of the Lord. Mawazo ya rafiki. Mahali hapa hatiarĩ njĩra ĩrĩa mũndũ ũyũ angĩagerire one Jesu. No nĩ ũndũ wa meciria ma mũrata-rĩ, harĩa hatarĩ njĩra hagĩthondekwo njĩra. Praise the name of the Lord. Nataka uelewe siku ya leo ya kwamba huyu Yesu anasema mahali hapana njia, yeye ndiye njia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usisumbuke my friend, bora tu ushikamane na yeye. Mahali unaona hakuna njia, yeye atafanyika kuwa njia, na ni lazima utafanikiwa na utabarikiwa. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio rĩ, athondekeirwo gacĩra. Amen. Na akĩona Jesu. Ona nĩ kũrĩ na gacĩra gegũthondekwo nĩgetha ũkinye harĩa ũthiaga, nĩgetha wamũkĩre kĩrĩa wendaga. In the name of Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri. Jambo lingine ndilo hili ya kwamba watu walikuwa wameangalia. Bible inasema ya kwamba Yesu alipomwambia chukua godoro lako uende, watu walikuwa wameangalia, watu walikuwa wanaona kile kinaendelea, wakaona mzee ameamuka, kule kupooza kumeisha. Praise the name of the Lord. Unahitaji tu neno moja kutoka kwenye kinywa cha nabii, maisha yako ya change. Nami nimekuja kusema kuanzia leo maisha yako yabadilike, uchukue mwelekeo mpya, kanisa hili libarikiwe na nyinyi muinuliwe. Unahitaji neno la nabii kupooza kufike mwisho. Praise the name of the Lord. Wakati Yesu aliongea, Bible inasema ya kwamba yule mtu alisimama. Watu wakiangalia, akachukua godoro. Hallelujah. Na akaiwekelea hapa. Praise the name of the Lord. Watu wale walikuwa wamefunga asiingie, ndio walianza kusongea atokee. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩndĩreciria nĩ ũranyita wega ũrĩa ndĩrauga. Arĩa matarĩ makũhe njĩra rĩ, tondũ wacemania na kiugo kĩa Ngai rĩ, no nginya makũhe njĩra. Maũndũ marĩa manakũng'athĩria no nginya rĩu metĩkĩre na makweherere thĩinĩ Lingine ndio hii. Huyu mtu alikuwa amechelewa kufika, lakini alihudumiwa akiwa wa kwanza na akarudi nyumbani akiwa wa kwanza. Ile muranyita kanitha wa Jesu. Praise the name of the Lord. Waliokuwa wamejiona ya kwamba amefika mapema, wao waliona amehudumiwa, amefika late, amehudumiwa na ametoka mbele yao. Praise the name of the Lord. Kwina andũ ũkũ overtake mũtũrĩre-inĩ. Kuna watu uta overtake katika maisha. Na kwa sababu nilikuja kutabiri, sikieni hii katika jina la Yesu. Kuna makanisa mta overtake in the name of Jesus. Hallelujah! Mtaenda na spidi ambayo sio ya kawaida, kwa maana kuna sauti ya nabii itawatangulia mbele, itafungua milango, itayafanya mambo kuwa sawa in the name of Jesus. Wataulizana, si walikuja juzi hapa, imekuwaje? Waambieni ni sauti ya nabii. Praise the name of the Lord. Nabii akishaongea mambo yanafanyika haraka, mambo yaendi polepole, yanaenda spidi spidi. Hebu ambie mwenzako spidi spidi. Praise the name of the Lord. From today usitarajie mambo ya jikokote. Maisha ya mwanakombe tumeyakataa. Maisha ya konokono tumekataa. Maisha ya kwenda polepole tumekataa. Maisha ya ngamia tumekataa. Sema tutachomoka kuliko farasi. In the name of Jesus. Huyu mtu alihudumiwa. Praise the name of the Lord. Akaangalia wale watu walikuwa hapo, akashangaa. Maana hata fulani na ni neighbor alimuacha akakimbia kwa Yesu. Praise the name of the Lord. Lakini yeye amefika late, hata hakupita ile njia iko sawa. Alipita juu ya mabati na amehudumiwa akiwa wa kwanza. Kuna kajia Mungu atakuonyesha. Praise the name of the Lord. Kajia ambako sio main, ni ka shortcut. Praise the name of the Lord. Na aka ka shortcut God atakatumia, na wewe utakuwa mbele ya wale walifikiria wamekuacha. There is God in heaven. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Nasema mpe Yesu shangwe na vigelegele. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Kama kuna maroho ya kwenu ama kuna maroho ya kijiji yalikuwa amefikiria wewe utakaa tu hapo, yangojea yasikie ripoti. Praise the name of the Lord. Ya kwamba God ametenda kitu kisicho cha kawaida. Praise the name of the Lord. Na ninawatangazia leo ya kwamba watu wanaenda kuhama. Praise the name of the Lord. Lazima mnaenda kuhama. Hata hii church mnaenda kuhama. Maana Mungu atawaongezea. Tunawaita vijana kutoka kona zote. Tunawaita wamama kutoka kona zote. Waache hao wazee in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Maisha yako hayawezi yakaremain the same again if nabii amenena. Praise the name of the Lord. Hebu geukia mwenzako mwambie nabii akinena. Mwambie nabii akinena, mambo yanakuwa rahisi na yanatendeka kwa haraka. Praise the name of the Lord. Kama kuna kitu chochote unajua, katika Ufunuo 12 mstari wa 11 Biblia inasema ya kwamba shetani halalangi, hana kitanda. Sijui kana kwamba ushawaisoma hapo. Hananga kitanda. Kazi yake ni kwenda mbinguni usiku na mchana kutustaki mbele za Mungu ili tusije tukatendewa. Lakini natangaza ya kwamba kama kuna mashtaka yote shetani yamesimamisha, yote tumeyacancel in the name of Jesus. Maana Bible yenyewe inasema akitustaki na sisi tunamshinda kwa ushuhuda na damu ya mwanakondoo. Praise the name of the Lord. Na inena damu ya Yesu juu ya maisha yenu. Na inena damu ya Yesu juu ya mambo yenu. Na nena huu ushuhuda mnaenda mbali Wa kwanza in the name of Jesus. Yesu makofi mazuri. I remember wakati tuliamua na serikali turudishe vitabu vyetu vya kuunganisha maharusi na turudishe zile certificates za kwanza, license za kuofficiate marriage za kwanza ambazo zilikuwa zinaongea juu ya harusi na kuachana, marriage and divorce. Sijui kama mkopo mnajua hiyo iliisha. Ukioa umeoa mpaka Yesu arudi. Bwana asifiwe. Certificates zenye tunapeana sasa hazinanga divorce, ni marriage pekee yake. Sasa zile zilikuwa zina marriage na divorce, kuna wakati tuliambiwa turudishe Sheria House. Sisi wote wachungaji wote wa Kenya, dini zote, madhehebu zote. Na niliporudi nikapata laini iko kubwa sana ya wachungaji na vitabu zao, maana lazima uende pale ujaze, uweke signature whatever, alafu uiache mahali ambapo inaachwa. Mimi nilipoingia, na ndio maana ninakwambia utahudumiwa ukiwa wa kwanza. Praise the name of the Lord. Nilipata kuna rafiki yangu huko ambaye ananijua na anafanya kazi Sheria House. Praise the name of the Lord. Akaniuliza, akaniona, akaniuliza unafanya nini? Nikamwambia nimekuja niko kwa laini kama wale wengine. Akaniambia pana, usipange laini. Wewe niangalie mahali nitaingia, alafu nikifika ndani nitakufanya hivyo ukuje. Bwana atukuzwe. Haya, nikamwangalia, maana bora tu kutii vile unaambiwa. Praise the name of the Lord. Maana kutii ni kuzuri. Nikamwangalia, kwa hivyo sikuangalia pande hii ama pande, nilimwangalia nikaona ameingia. Wakati aliingia akanifanya hivi, nikaanza kufanya hivi, watu wakaniambia wewe unatupita. Kawaambia angalieni mkono pale ndani unafanya hivi. Praise the name of the Lord. Walipoona mkono unaitana na mimi nainua wangu juu, ninaenda nikiwa nimeinua juu, wakaniacha. Nilienda 20 minutes hazikuisha, I think 10 minutes nilikuwa nimemaliziwa kila kitu. Sema kila kitu. Praise the name of the Lord. Niliwaacha wachungaji hapo nikawaambia kwa tukuonana aliyete wito, tutaonana mahali sana. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nimefika late na wao walikuwa wamefika mapema ili wahudumiwa mapema. Nataka nitangaze leo, hata mahali utachelewa utahudumiwa ukiwa wa kwanza. Pokea hiyo anointing, pokea hiyo favor, pokea huo upako in the name of Jesus. Hata ukichelewa hautakosa. Ushuhuda mwingine, kuna wakati sukari iliisha Kenya na watu wakaanza kunywa duvia. Mnakumbuka hiyo wakati sukari ilikuwa imekosekana kabisa. Nikaambiwa na one of brothers tulikuwa tunashiriki na yeye ya kwamba sasa watu watakuwa na kunywa duvia. Nikamwambia hapana, even God mwenyewe anajua ninachukia duvia. Bwana asifiwe. Maana mimi nimelelewa na duvia na geshoro, kiuji. Wacha uji, kiuji, sema kiuji. Kiuji kinakuanga kinono, hata ukikunywa saa zingine unakunywa na kijiko, maana hakikunywiki na kikombe. Mimi nimelelewa na hiyo kiuji. Sasa nikamwambia nachukia kiuji na ninachukia duvia. Kwa hivyo mimi nitakunywa sukari. Kaniambia unaliga sana, utakuwa wapi na Kenya haina sukari? Kamwambia yangu haijaisha. Praise the name of the Lord. Na nikatoka vizuri, nikaenda supermarket ingine inaitwa Village Market, Nakumatt. Nilipoenda Village Market kweli nikapata watu wanasema hakuna sukari. Lakini nilipofika mahali sukari inawekwa, nikaona mfanyikazi mmoja wa supermarket ameshika sukari. Bwana atukuzwe. Wacha nitumie hii nini kwanza kidogo. Akapanda mahali akaiweka na akashuka na akaenda. Na mimi nikakuja nikapanda nikatoa. Bwana asifiwe. Na nikaenda nayo mpaka kwa kaunta nikaiwekelea nikalipa. Watu wakaniuliza umetoa wapi sukari? Kawaambia kuna sukari. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Niliporudi nyumbani, wale watu waliponiona na sukari walishangaa. Wakaniuliza umetoa wapi? Nikawaambia yangu imebaki. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata kama wale wengine watakosa, wewe utapata. Wewe utapata. In the name of Jesus.
Ingine nikikaribia kumalizia, mimi sihubiriki sana, si nimezoea kuhubiri kwa radio. Kwa hiyo ninahubiri 10 minutes or 15, na kama roho anashuka ashukie kwa hiyo dakika. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo niko karibu kumaliza. Juzi Mungu akaniambia nibariki mtu na shamba. Amen. Na nikasikia uchungu, lakini nilimbariki. Nikampa shamba. Mungu aliniambia kwamba nibadilishe maisha ya mtu ambaye yeye na mama yake ni wapangaji. Nikawapatia shamba quarter acre. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini nilipompatia nililia kama kipi. Nilisikia uchungu. Hey! Kuna vitu ngumu kupeana wapendwa. Nililia. Atakulia wapendwa, nikatulia. Mungu akaniambia kwamba Mûirûrî, umequalify. Praise the name of the Lord. And I will bless you. Hallelujah. Lile shamba nilimpa. Nilipigiwa nami simu na msikilizaji wa redio. Akaniambia nataka nikuone. Nilipoenda, I thank God tulikuwa na my son. Alinipatia shamba ninaweza nikauza milioni na kitu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na sio hiyo tu, mwingine tena ameniita, anasikilizanga Inooro FM, akanipatia shamba lingine mpaka liko na manyumba, nikafungua prayer center. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa hili la kwanza nilopewa, huyo mtu akaniambia twende kwa inaitwa board, twende board ndio tubadilishane tugaruranire, tugigithie board. Twathiĩ rĩ, niĩ ndakinyire tene thaa ta 3 ũguo, andũ magĩrĩire gũkinya board kuma thaa 2. Nĩ mũranyita? Nĩ mũranyita? Wĩtagwo atĩa ngwĩte? Hebu sema jina lako. Ya, sasa wakati tulifika, yule mtu ambaye alikuwa aje ili aweze kutubadilishia ama tugaruranire mũgũnda ũcio kũrĩa kwa bodi kwĩ ndio na kĩ twathiĩ wapendwa rĩ, mũndũ ũrĩa agĩcererwo ngari yake ĩgĩtũrĩka magũrũ. Caitani e wana mũingĩ mũno, ĩgĩtũrĩka magũrũ. Rĩrĩa ningĩ harĩrĩirie gũka rĩ, tondũ nĩ ndagĩtarĩ rĩ, akĩrwo kwĩna mũrwaru mgonjwa mahututi ameletwa, akakimbia tena hospitali kwenda kumhudumia, kamhudumia, kamalizana na yeye. Wakati tena anakuja, gari ikinoka ikachemka tena. Sasa tumeenda saa 10 imefika, inaenda saa 11 na ndio wanafungaga ofisi saa 10. Mwathani agocwo. Kwa hivyo yule tulikuwa na yeye nikamwambia hapana, sioni hii siku ikipotea, hebu tuende mpaka huko kwa ndio. Saa 11 ikiwa imebakia, ndio nilifika kwenye ofisi za serikali. Ofisi za nani? Za serikali. Nikaenda nikaambia yule mtu nilipata, nikamwambia nataka kuona wale watu wanakuaga na mambo ya bure. Akaniambia ishafungwa, ni kule kumefungwa, unaona kumefungwa, na akaniambia wanahudumia ofisi mbili lakini washamaliza, wamefunga. Nikamwambia nasikia kuna mtu ako area. Bwana asifiwe. Kaniambia hebu niende nikuangalilie kama DO ametoka. Kwenda alipata DO pamoja na yule ambaye anafaa kuweka sahihi ya kila kitu ninahitaji hawajatoka. Amen. Akaniita akaniambia hebu kuja kaeni hapa. Tukakaa chini mahali. Tulipokaa chini DO akatoka na huyo mwingine akatoka. Tulikuwa tumevaa smart. Amen. Na tumeweka mask za wadosi kama ile imewekwa na yule dada. Naona ile si ya kawaida. Tulikuwa tumevaa mask zingine zinakaa kama hiyo. Amen. Walipotuangalia tukawaambia kwamba tulikuwa tunakuja board lakini tumechelewa. Una imagine saa 11 ikiwa imebakia walifungua ofisi. Praise the name of the Lord. Walifungua ofisi wakatuchapia mastori tukigojea daktari. Daktari gari imenoka. Nawaambia tu anakuja. Alifika hapo saa 12 ikiwa inaelekea. Na tulimaliziwa. Hallelujah! Kwa hivyo nasema hata kama utachelewa wewe utahudumiwa. Hata kama utachelewa wewe utapata. Mr. Mahiga, uko na 1 year. Lakini hata kama umechelewa, Mungu atakuharakisha, utakuwa wa kwanza. Na Mungu atawainua sana. Na kimaisha, hata kama mmeachwa nyuma, God atahakikisha amewaweka mbele. In the name of Jesus. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Kitu chenye kilinishangaza ni yule mama wakati alitoa file. Alitoa file zimetoshana hivi, akaniambia pastor, maana nilijilishana mimi ni nani. Akaniambia wacha nikwambie bishop, wale wote walikuja board leo kuanzia asubuhi hakuna mtu amehudumiwa. Wewe ndio umehudumiwa ukiwa wa kwanza. Akaniambia hizi zote ni file za wale walikuwa wamekuja na hakuna mtu hata mmoja amehudumiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa ndio tukasema tujuane na ndio. Kumbe ndio yeye ni pastor na mimi ni bishop. Kwa hivyo aliposikia ni bishop, mafuta ya bishop akanyenyekea. Alinihudumia kwa moyo mzuri sana. Praise the name of the Lord. Hakuona hata kuchelewa kwangu. Praise the name of the Lord. Ninatangaza kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye umembeba, watu wa kuheshimu na wakuhudumie na mambo yawe sawa kwa haraka. Sema haleluya. Amen. Utakuwa wa kwanza, utainuliwa. Labda kuna mtu anajionaga ako mbele kwa kijiji, utakuwa mbele yake. Praise the name of the Lord. Labda kuna mtu anajionaga ako mbele kwa familia, Mungu atakufanya uwe mbele yake. Na ushike haya maneno, maana ni nabii ananena. Utakuwa mbele, utakuwa mbele in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Jana nilikuwa nashukuru Mungu kwa sababu sio kawaida ya kwamba kuna mamilioni ya wachungaji Kenya, lakini Mungu amenipa station mbili kwa wiki moja. Amen. Na saa zingine nahubiri Tuesday Inooro na ninahubiri Wednesday, na bado wachungaji wanataka kuhubiri, lakini Mungu akanichagua katikati ya wale wengine. Sio jambo la kawaida, ni kusema ya kwamba kuna grace ambayo iko juu yangu, nimeiachilia kwenu in Jesus name. Na niliambia mchungaji, kama mimi nimetangulia, hata yeye lazima nitamuingiza kwa redio. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu Mungu anaweza. Mungu anaweza. Sio vizuri awe mweki na ni rafiki yangu na hajulikani. Na hata sasa nitaanza kukutaja kwa redio. Ndio hata wakati hata mtaingia watu wajue Mahiga, who is Mahiga? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima tukuingize huko. Unajua na stone kile kiliua Goliath sio mkuki, ni stone. Na ni lazima tukurushe huko kama stone utuulie Goliath. Bwana asifiwe. Mahiga no nginya maikio. Haleluya. Alafu sijui kana kwamba mnajua Mungu ndiye alikuwa mjadhe wa kwanza. Kuna wakati alisumbuliwa na taifa lingine lilikuwa linasumbua Waisraeli linaitwa Wafilisti. Mungu aliwarushia mawe akiwa juu. Nimeona kwa Njaruo cikaria mahiga. Ngai agĩikirie mahiga. Ũguo Ngai nĩekũhũthĩra mahiga nĩgetha atorie thũ. Praise the name of the Lord. Andũ a kanitha ũyũ mũtikamake, mwĩna mahiga. Ona ti ihiga, nĩ mahiga. Ũguo kwĩna ihiga rĩa o mũndũ. Amen. Akiangalia pande hii anarusha, akiangalia pande hii anarusha, akiangalia pande hii ana makĩrĩ mahiga. Na mahiga nĩmo matoririe kĩ thũ cia Aisiraeli na magĩtoria Goliathũ. Nĩ mahiga. Ngai nĩekũhũthĩra mahiga. Tatambũrũkĩi moko muge Ngai nĩekũhũthĩra mahiga. Tamwĩtei na rĩtwa inene na sauti kubwa, sema mahiga, sema mahiga, unaenda mbali. Wacha nikwambie, mtu yeyote duniani ambaye amebarikiwa, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wahũthĩra mahiga. Nĩma kana tima? Mtu yeyote ambaye ni mbarikiwa na mũndũ wothe wĩtagwo mũrathime nĩ ahũthĩrĩte mahiga handũ.
Amejenga ya mawe.
Hata watu wale ambao wako ushago wakitaka kusikia redio no nginya mahũthĩre kĩ? Mahiga, mastone. Kwa hivyo mastone, jiandae.
Amen.
Mungu atakutumia kwa njia isiyo ya kawaida. Na wale watakuwa chini yako watakuwa wabarikiwa na watainuliwa sana katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Rĩu rĩ, hoya ũrĩa ũhoyaga. Ndakĩrĩkia kũhunjia. Si umesikia neno? Vile unaombaga sasa, omba kupitia hilo neno.